Mashabiki wa Simba Sport Club wanatamba kwa sasa kufuatia nyota wao watano kuitwa timu zao za taifa, lakini jambo hilo basi linaweza kugeuka kuwa pigo kuelekea mechi yao ya watani wa jadi dhidi ya Yanga iliyopangwa kupigwa Oktoba 18 kwenye uwanja wa Mkapa. Simba imejikuta kwenye hatihati ya kuwakosa baadhi ya nyota wake hasa Luis Jose Miquissone aliyeitwa timu ya taifa ya Msumbiji kutokana na kubanwa na ratiba ya mechi za kimataifa za kirafiki ambazo timu za taifa zitacheza siku chache zijazo. Changamoto ya usafiri na ratiba ya kambi kwa baadhi ya nchi hasa Msumbiji ni wazi sasa zinaipasua kichwa Simba kuona ni kwa jinsi gani itapambana kuwapata wachezaji wake kwa wakati ili wajiandae dhidi ya gemu yao dhidi ya Yanga. Wachezaji watano wa Simba ambao wameitwa katika vikosi vya timu zao za taifa ukijumuisha na Luis ni Francis Kahata na Joash Onyango Harambee Stars ya Kenya pamoja na Clatous Chota Chama na Larry Bwalya Chipolopolo ya Zambia. Kwa mujibu wa kalenda shirikisho la soka la duniani FIFA, kuanzia Oktoba 5 hadi 13 ni muda wa mechi za kimataifa za mashindano au za kirafiki ambapo wachezaji wanatakiwa kuwa na timu zao za taifa. Katika muda huo Msumbiji imepanga kuweka kambi Ureno kuanzia siku ya juzi na huko itacheza mechi za kirafiki na Guinea pamoja na Angola. Msumbiji itaanza na Bissau Oktoba 8 na siku 5 baadaye itaumana na Angola. Kwa maana hiyo Luis atakuwa na siku 4 za kusafiri kutoka Ureno hadi hapa Tanzania kuungana na kikosi cha Simba. Zambia itacheza mechi mbili dhidi ya Kenya na Afrika Kusini Oktoba 10 na 11. Ikumbukwe baadhi ya nchi hasa za Ulaya zimekuwa na masharti kadhaa kwa wasafiri wanaoingia na kutoka katika nchi zao, jambo ambalo linaweza kuwachelewesha baadhi ya wachezaji wa Simba kuingia kambini kujiandaa na mchezo huo au wakaukosa. Ingawa benchi la ufundi limetamba limejiandaa kisaikolojia kukabiliana na changamoto hiyo. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu alipoulizwa na Mwanaspoti kuhusiana na hilo alisema, kimsingi hii ni changamoto kubwa na sio tu kwa Luis bali hata hawa wachezaji wengine, ingawa tunapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha wachezaji wetu wote tunawapata katika wakati mwafaka baada ya kutumikia timu zao za taifa, lakini kama imeshindikana hakuna namna, tutawatumia watakao kuwepo kwa sababu timu iko vizuri na ratiba haiwezi kubadilika. Hata hivyo, hili ni jambo ambalo linapaswa kutazamwa zaidi siku za usoni kwa sababu kalenda ya FIFA ilikuwa inajulikana, hivyo ratiba yetu ilipaswa kuipa nafasi na pengine ni vyema isingepangwa mechi za ligi kuchezwa ndani ya muda huo ili kuwapa fursa wachezaji kutumikia timu zao za taifa. Mfano sasa wengi wanatazama mechi ya Simba na Yanga tu, lakini kumbuka wachezaji wanatakiwa kujiunga na timu zao Oktoba 5, lakini sisi tuna mchezo Dodoma siku Oktoba 4. Nadhani ni vyema ratiba ya ligi ingezingatia hilo. Hata hivyo, vyovyote itakavyokuwa, tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo. Wakati hali ikiwa hivyo kwa Simba, Azam FC ina wachezaji wawili ambao wameitwa katika timu zao za taifa ambao ni Obrey Chola Chirwa Zambia na Yakubu Mohamed aliyeitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Ghana. Wakati kwa upande wa Yanga hakuna hata mchezaji mmoja ambaye ameweza kuitwa. Ukizingatia kweli hiyo ni changamoto kubwa ambayo basi kwa upande wa Simba Sport Club itawagharimu kidogo kutokana na aina ya kikosi chao na wachezaji wengi walioitwa. Lakini pia kwa upande wa Taifa Stars na wao tayari wamekwisha kuita wachezaji na takribani wachezaji 7 kutoka Simba Sport Club wamekwisha kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, ambapo siku ya Jumatatu itatakiwa basi kwenda katika kambi ambayo wanajiandaa kucheza dhidi ya Burundi. Wachezaji 7 ambao wameitwa kwenye kikosi cha Taifa Stars ambao kikosi kitacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Burundi ni Aishi Manula, lakini pia Ameitwa Shomari Kapombe, ameitwa Mohamed Hussein, Mzamiru Yassin, Saidi Ndemla, Jonas Gerard Mkude pamoja na John Raphael Bocco. Tu, basi wenyewe wameweza kuongoza kwa kutoa wachezaji wengi kwenye kikosi chao cha wachezaji 25 na unaambiwa this is Simba brother. Hao ni Watanzania saba. Lakini pia kuna wageni watano wameitwa kwenye vikosi vyao vya timu ya taifa. Namzungumzia Larry Bwalya, Luis Jose Miquissone, lakini pia ameweza kuitwa Francis Kahata, lakini alikadhalika ameweza kuitwa Joash Onyango kunako timu zao za taifa. Ikumbukwe kwamba Simba Sport Club itaenda kumenyana na timu ya JKT Tanzania mchezo unaofuata, na mchezo huo utapigwa siku ya Jumapili pale katika viwanja vya Jamhuri Dodoma. Na tayari Simba Sport Club wamekwisha kuanza safari kuelekea kunako mtanange huo. Baadhi ya maoni machache sana nitaenda kuyapitia kwa wachezaji saba walioitwa katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambao basi huyu hapa anaitwa Bimomboko anasema kwamba hao sio wachezaji wa Simba, ni wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Simba haijaongoza kutoa wachezaji, ila Tanzania ndiyo imeongoza kutoa wachezaji kwa Simba, Tanzania kwanza. Huyu hapa anasema wenzeni wa uto wazee wa pira dora, pira kande, pira gararimu, pira poro la kiburu, mixta chukuchuku wako TFF wanamlilia Morrison, wanateseka na pira biriani pira Castolite pira makange pira basmati pira balance diet anawakera. Huyu hapa anasema kwamba sisi ndio sisi, wengine ni mafisi. Huyu hapa anasema sasa mnaongoza kwa kutoa wachezaji wengi, mwisho wa siku hakuna watakachokifanya, hasa kama Aishi Manula anaweza kusema kipa. Hilo si shati la mtumba tu hapo, labda kidogo Shabalala, lakini hayo mengine ni mizigo tu kwa taifa letu. Huyu hapa anasema kwamba Mkude najua hatofika kambini, kwa hiyo watabaki sita. Huyu hapa anasema I'm happy for Ndemla. Ndemla kidogo siku nyingi ilikuwa hajaitwa, lakini right now ameweza kuitwa kwa ajili ya meza kuaminika na timu yake ya Simba. Huyo hapa anasema Yanga wanatakiwa waelewe kadri upepo unavyovuma ndio nyeti za kuku zinaona vizuri. Lakini huyo hapa anasema kwamba japo nadhani Kennedy Juma alitakiwa kuwepo pia. Hapo nadhani Kennedy Juma alitakiwa kuwepo pia. Piga kelele kwa Simba yake. Huyo hapa anasema uto wametoa maneno yao ya wivu. Huyo hapa anasema admi, samahani, ulipaswa posti wote mpaka wa nje, kina Chama, Miquissone na wengine, ili kuonyesha umoja wa wachezaji wetu. Lakini huyo hapa anasema angeitwa na Morrison kama mgeni mwalikwa, tuone kesi nyingine ya utopolo. Huyo hapa anasema basi hawa ndio mabingwa wa nchi. I say nikisoma sana haya maoni I think so kwamba nitakuchosha, na wewe pia una nafasi, basi acha nikuachie uondo wa wewe kuweza kuacha maoni yako hapo chini kwa kile ambacho umeweza kukisikia, hatihati hiyo ya kuweza kukosekana kwa Luis Jose Miquissone kunako game ya Yanga pamoja na Simba Sport Club. Rehema Kavishe, Dream Online TV, we live we love.